Ya mwendelezo kuendelea masomo yetu yanayohusiana na tiba za asili. Na leo nimekuja mbele yenu ili niweze kuwafundisha dawa ambao mti tunaoona hapo huo unaitwa mkwamba maji, lakini kule Wasukuma wanaita mvidha ndimi. Dawa hii ina maajabu makubwa sana katika tiba ya asili katika ulimwengu wa tiba za asili. Inatumika na nchi mbalimbali: Benin, Ghana, Kameruni, Zimbabwe, Nigeria, Malawi, Zambia mpaka Msumbiji na Afrika Kusini. Na hapa kwetu Tanzania tunatumia katika nyanja mbalimbali. Nami leo nimekuja kukufundisha ili uweze kufahamu na kujua jinsi ya kuweza kuitumia dawa hii. Lakini nitakuomba uweze kusubscribe chaneli yetu, ulike, kucomment na kushare chaneli ya Kapilima Production au ile ya Mbuyi Chawagi YouTube. Lakini Facebook kanitafute Dr. Kapilima, Maarifa Yangu au Mbuyi Chawagi dawa za asili. Instagram unaenda kanitafute Khalid Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88. TikTok unaenda kanitafute Kapilima Production au Kapilima Spiritual. Huko kote utakwenda kupata elimu mahususi kabisa inayohusiana na tiba za asili. Na tuendelee na masomo yetu. Majani yanayoonekana hapo, majani haya yanatibu mambo mengi sana, na hapa ndiyo faida yake ambapo inapatikana kwa kuweza kutumia majani. Tafuta majani na uyaponde upate unga wake. Utaoga wewe ambaye unayesumbuliwa na maumivu ya mgongo. Utakwenda kuyaoga majani haya au dawa hii katika maji ya uvuguvugu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi itakwenda kukusaidia. Lakini mizizi yake inatibu tatizo la akili. Wenye matatizo ya akili basi utakapotumia mchuzi wa dawa hii itakwenda kukusaidia kukuondolea matatizo ya akili. Lakini mizizi inatibu matatizo ya kuhara na kuhara damu, matatizo ya kifua kikuu. Mti huu kwa jina la Kiingereza unaitwa Frogia Filosa, ndipo unavyoitwa hivyo. Lakini pia moja kwa moja itakwenda kukusaidia katika tiba ya kifua kikuu na kifua cha kawaida. Lakini pia dawa hii ni nzuri sana kwa wale wanawake ambao wanataka kutumia dawa za uzazi wa mpango. Chukua dawa hii kunywa kabla hujaenda kujamiana au kwenda kufanya mapenzi, basi itakusaidia kukutuliza na utapokutana na mweza wako usiweze kushika mimba. Dawa hiyo ina nguvu kubwa sana na inatumika kwenye mambo mengi zaidi, kwa tiba na mambo mbalimbali. Naam. Lakini ukirudi katika mambo mengine, maumivu ya tumbo, maumivu ya utumbo mpana, pia inakwenda kusaidia. Na huo ndio mkwamba maji na hayo ndiyo matumizi yake. Unaweza kuendelea kunifuatilia kwa ajili ya kupata elimu zaidi, kwa ajili ya kuelewa zaidi. Karibu dukani kwetu uweze kujipatia dawa za jumla na rejareja. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu na kwa uaminifu mkubwa kabisa. Tunatibu maradhi mbalimbali ya kiroho na kimwili, na leo nilikuletea dawa hiyo uweze kujifunza na kuelewa. Mwenyezi Mungu atubariki sana.